Kwamba yani wachezaji wa Kitanzania wana hali mbaya ya kimaisha.
Yeah.
Mwadui ikawa inauzwa. Sasa kwa sababu inauzwa Mwadui, mimi nikaona bora kununua hii ya Williamson Diamond ambayo ina history kubwa.
Okay. Karibu mpendwa mtazamaji wa Dream Media, ni siku nyingine, ni wakati mwingine kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Benchi la Ufundi. Na kwenye kipindi chetu pendwa cha Benchi la Ufundi kwa siku ya leo tupo na ugeni. Ugeni huo ni nani na anatoka wapi? Keti na sisi upate kujua kwamba ni nani yupo leo kwenye benchi la ufundi na anazungumzia kitu gani. Lakini kwenye mengi ambayo tunakwenda kuzungumza leo kutakuwa kuna mengi zaidi, lakini kati ya yale mengi ambayo tunakwenda kuzungumza leo ni pamoja na huu ugeni ambao kutoka kwenye klabu ya Bigman FC. Wapo wengi wanatamani kujua kwamba Bigman FC ni nani, lakini Bigman FC ni timu gani na imetoka wapi na maskani yake ni wapi. Siku ya leo utakwenda kujua Bigman ni nani na hii timu inamilikiwa na nani. Na leo tupo na mkurugenzi wa Bigman FC. Mkurugenzi, pole na majukumu na hongera pia.
Asante sana bwana, nashukuru leo niko Mbeya kwa mara ya kwanza, ndio nimeingia Mbeya.
Yes.
Katika kuzaliwa kwangu nilikuwa sijafika Mbeya.
Okay.
Ndio.
Watu wanatamani kujua Bigman ni nani, lakini kabla hawajajua Bigman ni nani, wanatamani kujua sasa huyu mmiliki ambaye wa Bigman FC jina lake kamili ni Bigman hilo hilo au kuna jina jingine ambalo ndio jina halisi sasa?
Hapa kuna maelezo kidogo mazuri makubwa katika nchi hii.
Yes.
Unajua tumekaa, kila familia ina mambo yake, lakini mambo yake pia yana chanzo chake.
Yeah.
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Waziri Gao.
Ahmed Waziri Gao.
Gao.
Okay.
Amini ile Gao ni jina tu la familia, kwa maana ya Gao ni uwezesho wa jando wa familia ya kabila la Kikilindi,
La Kikilindi.
watu wa Tanga hao.
Okay. Maana Tanga ukitaja makabila ambayo ni almaarufu watu watakwambia Wadigo, Wazigua, lakini Wakilindi sikuwahi kusikia. Hivi mimi ndio mara ya kwanza.
Na ndio maana hivyo unapata vitu vizuri vipya ambavyo viko ndani ya nchi hii, saa nyingine watu wengine hawajawahi kuvisikia.
Yes.
Na dunia inaisha na nchi inaisha, inapaswa watu watoe history hizi ziendelee kujiimarisha katika nchi, na ndio maana unaona maadili pia yanavunjika. Yaani watu hawatoi maadili na kujua nini maana yake.
Okay.
Wakilindi ni pati ya kabila lililoko kwenye Wasambaa.
Okay.
Wasambaa wako Wambugu, wako Washee, wako kila aina kama nne hivi.
Okay.
Sasa kuna Wakilindi wako kama unavyoniona mimi, hao ndio Wasambaa wa Kilindi.
Okay.
Sasa hawa watu walitokana na mtu mmoja mkubwa sana anaitwa Mbega au Chief Kimweri mwanae.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mtu ni mkubwa sana ukichukulia hivi. Kwa hiyo mimi baada ya kupata history nikajua huyu mtu ni mkubwa sana katika nchi hii ya Tanzania.
Ndio.
Is a big man
Okay.
kwa kizungu.
Ndio.
Is a big man huyu Chief Kimweri.
Okay.
Kwa nini ni big man huyu Chief Kimweri? Baada ya kuelezewa machifu wengi, kuna Chifu Mkwawa, kuna so many machifu.
Kinjikitile Ngwale uko hapo.
Kinje, machifu wako wengi sana.
Okay.
Lakini Chief Kimweri
Chifu Lioto Mbeya hii, Chifu Mwashinga Mbeya.
everywhere, everywhere. Afu tukawaacha hao watu. Tukaingizwa ujinga na watu ambao siwajui, labda ni wageni, kwamba acheni machifu wenu msiwajue, lakini wazungu Waingereza machifu wao wawajue, dunia nzima machifu wao wanajua, Uganda wanajua, lakini sisi machifu wetu tusiwajue.
Ndio. Kaeni kwenye utawala wetu sisi. Sahi.
Sasa pale ndio ikaleta mmomonyoko kwamba maadili pia yamepungua. Si umheshimu chifu wako, utakuwa na maadili?
Yes. Haiwezekani.
Hufuati maadili ya kabila lako, ya uzawa wako, ya nchi yako, basi maadili pale yatakuwa yamevunjika.
Okay. Yamevunjika. Okay.
Sasa kuwaelewesha watu, huwezi kuwapiga vibao ukawaambia wewe watakiwa umjue machifu, chifu wako ndio mkubwa, ndio big man.
Nitakiwa uelewe hivi. Yes.
Sasa unajitoa we mhanga ili uwaeleweshe watu waelewe kiukweli. Sasa kwa mfano mimi mdogo tu kama wa umri huu, Baba yangu amezaliwa mwaka 1898.
Okay.
Just imagine.
1898.
Mzee Waziri Gao amezaliwa
Waziri Gao. Hii ndio imetoka kwenye sasa kwenye jina lako Ahmed Waziri Gao.
Waziri Gao.
Okay.
Sasa mzee Waziri kazaliwa 1898. Just imagine. Atakuwa ni mtu mkubwa vile vile.
Of course.
Yaani hata Nyerere ni mtoto kwa babangu.
Sahi. Sahi.
Ushaona? Sasa ukichukulia hivyo watu hawatoi zile history, sasa unajitoa mhanga kwamba bwana ili nitoe nifanyeje? Nianzishe kitu kingine ambacho kinaweza kuleta ubig man.
Sahi. Aha, sahi. Na hapo hapo ndipo watu wanapotaka sasa. Hapa kwenye hii Big Man imekujaje, ambacho kwenye hicho kitu kingine ambacho umekuja kukizalisha.
Sasa wewe unaitwa nani wewe kwa mfano?
John Jerome.
John Jerome.
Yes.
Nitajie jina lako. Huna John Jerome wewe.
Mimi naitwa John Jerome Sagala.
Hiyo Sagala ndio jina sasa.
Yes, sahi.
Umeelewa bwana?
Yes.
Wakina Sagala sasa. Hao wakina Sagala nao wana familia zao.
Sahi.
Sasa ndio maana unakuta hata nchi sasa hivi mimomonyoko inakuwa mingi kwa sababu watu wengine ni watu watu tu. Saa nyingine umetoka huko Burundi, saa nyingine umetoka Kenya huko, ukaja huko ukajiita Mchaga, ukaja huko ukajiita nini, lakini huna ule big man wenyewe wa Kitanzania.
Ndio. Ndio. Ule usagala sasa.
Ule usagala huna. Kwa hiyo adabu zako za usagala huzifanyi. Na adabu zako za ugao huzifanyi.
Sahi.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo nilivyochukulia ile Chief Kimweri ile, nikasema huyu ni mtu ni big man. Nikaanzisha kampuni ya ulinzi inaitwa Bigman Security Limited.
Bigman Security Limited.
Limited.
Yes.
Ile kampuni ya ulinzi ya Bigman Security Limited ndio ikaanzisha, I'm a founder, ikaanzisha Bigman Football Club
Okay. Kwa hiyo kumbe Bigman Football Club imetoka kwenye Bigman Security Limited.
Security Limited.
Okay. Sasa kabla watu hawajataka kujua kwamba Bigman Football Club ukiachana na hiyo Bigman Security Limited, watu wanatamani kujua kabla ya kuwa Bigman Football Club awali, sidhani kama kuna ambaye hajasikia kwamba labda hii klabu imetokana na klabu fulani, lazima walishajua. Sasa interest kwanza ya kuingia wewe kwenye football ilikuja vipi? Yani kuona kwamba kwenye Bigman Security Limited ngoja niingie na huku kwenye football pia.
Mimi nilikuwa mchezaji huko nyuma kwenye primary schools na secondary school, lakini nilivyokuja kuibuka imetokea tu nikaipenda timu moja inaitwa Yanga African Sports Club
Young African Sports Club.
tokea miaka 73 nikiwa mdogo.
Okay.
Sasa katika mapenzi yale sikuwa na uwezekano wa kusema Yanga mimi ndio niwe kiongozi wenu mkubwa, kwa hiyo sina chance pale.
Yeah.
Nafanyaje sasa? Mimi mpira nautaka.
Okay.
Na nimeipenda Yanga kwa sababu katika kusoma kwangu dini nimeona Mwenyezi Mungu ameweka kijani kubwa sana katika dunia, kwa maana ya majani yamekuwa kijani, uoto dunia nzima ni kijani.
Yeah. Ni kijani sahihi.
Sasa Mungu anapenda rangi ya kijani, lakini matunda akatoa na maua akaweka manjano. Sasa Mungu huyu anapenda manjano pia. Sasa nikasema mimi niende kwa Mungu anakopenda.
Okay. Anakopenda ukijani na njano. Okay. Sawa sawa.
Ndio maana nimekuwa napenda ile Yanga ya kijani na njano.
Okay.
Umeshaelewa? Sasa mapenzi huwezi kuyatoa.
Nimekuelewa. Ni ngumu.
Kila penye timu yenye kijani na njano mimi basi huwa najipeleka.
Okay.
Sasa ile kusema kwa nimejiingiza vipi kwenye football, kukawa kuna timu zinauzwa nyingi tu.
Yeah. Sahihi.
Lakini timu ya miaka ya 50 ya mbali ya Mr. Williamson Diamond ambayo ina history kubwa, Mwadui, ikawa inauzwa.
Yeah. Ndio.
Sasa kwa sababu inauzwa Mwadui, mimi nikaona bora kununua hii ya Williamson Diamond ambayo ina history kubwa.
Okay.
Itani back up history kwamba nikitoka Mwadui ilitoka wapi, ilitoka wapi, ilichukuliwa na nani. Kwa hiyo history itakuwa very strong na itajenga kitu, watu wataelewa kitu fulani ndani yao.
Okay.
Utakuwa umenielewa vizuri sijui?
Nakuelewa vizuri, ndio.
Okay.
Kuna watu wanafikiria zaidi baada ya kutoka kwenye kuinunua timu Mwadui imekuja Bigman FC. Tunajua football ya sasa inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Ukitoa wewe kama mkurugenzi na mmiliki wa timu, Kuna support yoyote unaipata au una sponsors wengine wote kwenye klabu yako au ni wewe tu kama wewe mkurugenzi?
Nataka niape,
Yes.
na kama yuko mtu hapa ninapozungumza ameweza kuisaidia timu aseme, lakini hakuna mtu alitoa support katika timu, ni mimi peke yangu.
Peke yako. Na mpaka sasa namna ya uendeshaji kuna sponsors mwingine yoyote au sponsor?
Hakuna sponsor, natafuta masponsor lakini sipati.
Na upo tayari?
Niko tayari kupata sponsor.
Uko willing kama kuna mtu yoyote anahitaji kuwekeza?
Absolutely, kabisa.
Okay. Changamoto zipi ambazo umekutana nazo tokea umeichukua Mwadui na kuibadilisha jina mpaka imekuja kuwa Bigman FC?
Kwanza nilichokuja kugundua ni kwamba watu wako kwenye poverty sana, poverty reduction, kwamba yani wachezaji wa Kitanzania wana hali mbaya ya kimaisha.
Okay. Yeah.
Na unaposema kwamba kuwekeza, unaiendeshaje, inahitaji uwekezaji mkubwa, sio kweli.
Okay.
Watanzania ukiwaelewesha, ukaenda nao vizuri, wanakubali kukubali maneno yako, muende pamoja. Kwa maana gani nasema?
Yes.
Mchezaji anajua kwamba nacheza ili nifanikiwe, nionyeshe performance, nikatengeneze pesa huko mbele.
Yes.
Yuko tayari kuvumilia mwaka mmoja, acheze katika kujitoa mhanga bila kitu kikubwa, kwa sababu umemuelewesha.
Ndio.
Lakini viongozi wengine wanakaa vibaya na wachezaji. We kijana we mpumbavu nini? We, yaani mtoto wa mtu sio nzuri.
Treatment inakuwa sio nzuri.
Kwa hiyo na yeye anakupa treatment mbaya yule mchezaji
Anarudisha treatment kama ulivyomtreat wewe.
kama ulivyomtreat.
Yes, sahi.
Lakini ukimtreat well, mimi kuna kijana mmoja namsifu sana kwa kweli, sio kwa sababu ya kuipenda Yanga.
Yes.
Mimi namsifu huyu Haris.
Yes, Engineer Hersi Said.
Hujamkuta na neno ovu hata siku moja. Faisal kaondoka kasema neno ovu, lakini baadaye kajirudi kaona lile ni ovu, labda kaeleweshwa na watu, lakini hajawahi kuacha kumsifu Faisal Salum.
Faisal Salum. Yes. Mkurugenzi Bwana Ahmed Waziri Gao. Lazima kidogo utaje kwa uzito kidogo hii Gao, maana ni jina zito. Timu maskani kabisa, maskani mama ni Korogwe Tanga. Watu wa Tanga watarajie nini baada ya championship kufika ukomo mwezi Mei au mwezi April?
Katika wilaya kwanza nichukulie, katika tukiacha Tanga kama Tanga, katika wilaya za miaka mingi katika nchi hii mojawapo ni Korogwe.
Korogwe, yes.
Na katika wilaya ya Korogwe, angalia hapa, Wachaga wale watani zetu hawawezi kwenda Moshi bila kupita Korogwe.
Okay.
Angalia watu wa Mombasa hawa hawawezi kupita kwenda kwao Mombasa bila kupita Korogwe.
Sahihi.
Hata wa Nairobi hawawezi kupita bila kupita Korogwe.
Okay. Lazima upite Korogwe. Korogwe ni wilaya ambayo ni kongwe.
Yaani hapa nazungumzia utani tu. Tukiwa na hasira watu wa Korogwe tukavunja daraja la Kilole, hapiti mtu.
Shughuli imeisha.
Huendi Moshi.
Huendi Mombasa, huendi Nairobi. Okay.
Kwa hiyo sisi Korogwe kwa kweli ni watu muhimu sana. Bali sasa ndio Mungu ametujalia hatukuwa na timu hata ya daraja la kwanza. Sasa unafikiria sasa hivi tumekuwa na timu ya daraja la kwanza, wana furaha namna gani?
Okay.
Lakini ukichukulia watu wa Korogwe katika watu wa nchi hii waliotoka Korogwe ambao wako tuseme hata kwenye serikali ni wangapi
Wengi sana. Okay.
walioleta mchango katika serikali hii? Sasa mimi nikaona da bwana mwenda kwao sio mtumwa.
Okay.
Mimi nimeishi Geita kwa miaka zaidi ya 37 na timu nimeanzishia Geita, timu nimecheza Geita, lakini niende zangu kwetu Korogwe. Nilivyoingia timu imeshangiliwa bila kuwapa watu pesa. Wameshangilia na ngoma yao maarufu wanaita Mdumange. Ile ngoma ukicheza unamfuata mtu nyuma nyuma ile, unaifahamu ile?
Naifahamu ile.
Ala, unaifahamu vizuri ile?
Naifahamu vyema kabisa.
Hukai mbele, unakaa nyuma.
Nyuma.
Unamfuata mtu kwa nyuma. Kwa hiyo ndio big man inacheza mtindo huo. Unamkalia mtu nyuma kama ngoma ya Mdumange. Ushafahamu bwana?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo wana furaha sana. Niseme tu watu wa Korogwe wana furaha, watu wa Tanga wana furaha.
Na wapo tayari kuisupport timu.
Wako tayari, watu wa Tanga nzima wana furaha. Kwa sababu Mkwakwani ndio uwanja wetu.
Yes.
Nyingine ni kusema kama ulivyosema kwamba vipi Lindi umeendaje?
Ni bwana niseme Lindi pia nyumbani.
Lindi pia nyumbani.
Sasa
Nyumbani kifamilia, kibiashara, maana inaweza ikawa pia kibiashara kuna watu wanaweza kamove kama wewe unaweza kamove kutoka Tanga ukaenda ukawa mfanyabiashara mkubwa Lindi. Sasa ni nyumbani kama maskani mama, maskani baba, au nyumbani kama mfanyabiashara?
nyumbani kule Lindi nimejenga kule, Lindi nimewekeza kule, Lindi nina familia za karibu na familia yangu.
Okay.
Na Lindi bwana, viongozi wa Lindi
Wamepokea timu vizuri kabisa.
Mwenyezi Mungu amewajalia, hawana maneno ya ajabu ajabu, yani wanakupokea unakuwa na bashasha kwa kweli, wanakuwa na bashasha.
Okay, okay.
Ni watu wazuri kule Lindi. Ukikaa karibu na pwani, pepo mzuri mwanana, najisikia kama uko Zanzibar, kama uko Dubai.
Okay.
Sasa Lindi ni pazuri kwa kweli.
Okay, mkurugenzi. Tukitoka huko turudi labda hata kwenye tugusie mchezo wa jana. Jana ilikuwa ndo mechi ya kwanza kwa Bigman FC, lakini ni mechi ya ufunguzi pia kwenye championship, ingawa michezo miwili ilichezwa jana. Niliona Mtibwa pia wamecheza na Green Warriors, wewe umecheza na Mbeya City. Haikuwa surprise kwenye matokeo, yangekuwa ya aina yoyote kwa siku ya jana, maybe matokeo yepi ambayo, au ingekuwa surprise mbaya kwako, timu ingekuwa imepoteza na ungepokea vipi kwenye mchezo wa jana? Maana jana timu imepata sare ya 2-2.
Unajua neno mchezo, mchezo ni mchezo, na mchezo huchezi peke yako.
Yes. Sahihi.
Ukicheza unacheza na mtu mwingine. Sasa kama wewe unataka kushinda, basi hata mwenzako anataka kushinda,
Na kwa hiyo lazima mshindane.
lazima mshindane.
Okay. Na asiyekubali kushindwa pia sio mshindani.
Hana haja ya kufanya hata michezo. Sio wewe unataka ushinde tu, ungekaa nyumbani kwako ukashinda tu.
Okay.
Lakini kama unakwenda kucheza na mwenzako, ukweli ni kwamba lazima ukubali na yeye mwenzako anacheza na wewe unacheza.
Anataka kushinda pia.
Uzuri wenyewe hamruhusiwi hata kushika kwa mkono. Mnacheza kwa miguu, wao wanacheza miguu na wewe unacheza miguu.
Na wewe miguu.
Basi jana ikawa hivyo hivyo, akinifunga na mimi namfunga, akinifunga na mimi namfunga, tukafungana 2-2. Kwa hiyo wote tumecheza. Lakini kilichonifurahisha, Mbeya City walikuwa na wachezaji very strong, wachezaji wa ligi kuu wazuri, na Mbeya City ilikuwa na washabiki.
Yes.
Mimi mwenyewe nimetishika, lakini vijana wale bwana wakiwa chini ya makocha
Mwalimu Fred Felix Minziro pamoja na Salina Mjengwa.
Minziro, Baba Isaya, Salina Mjengwa, mfungaji wa zamani yule, ne?
Yes.
Alafu yuko pale Uhuru Selemani msaidizi pale, lakini yuko kipa wa timu ya taifa ya Tanzania zamani,
Kipa, ukitaja magolikipa ambao wapo kwenye championship wana mafanikio makubwa hasa kwenye clubs hizi tatu, kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Azam, huwezi kumwacha Deogratus Munish Dida, lazima utamtaja of course.
na ndio alikuwa jana golini pale.
Lakini furaha kubwa nimeona kundi kubwa pia la baadhi ya wachezaji waliopita kwenye daraja la Premier League wapo.
Kama Aliali Kipaga,
Ali Ali nimemuona, Kipaga, lakini pia Salum Kanon, ukitaja goli la kwanza la ilikuwa ni la kuequalize, yes, la kusawazisha.
Salum Kanoni aliyofunga goli la ajabu ajabu. Ndio
Alifunga Salum Kanon, lakini Kibuta pia nilimuona team captain, lakini Mo Ibrahim.
Kibuta yupo, alikaa pale mbele alichachafisa. Mo Ibrahim yumo.
Vipi unaweza vipi ku maintain majina makubwa kama haya wachezaji?
Mimi nataka kukuambia midomo inaumba. Midomo,
Inaomba.
wewe mwendee mtu kwa hasira, atakuja kwa hasira.
Atakurudia hivyo hivyo.
Lakini mwendee mtu kwa hekima, mweleweshe kila kitu. Yule kijana Mo Ibrahim alikuwa watu walikuwa wanakaa naye hawana uwezo wa kukaa naye
Yes.
kwa sababu wanamtreat.
Tofauti na anavyohitaji yeye.
Sasa chukulia Big Man ni timu ya Tanga, Mo Ibrahim mtu wa Tanga, sasa ataichezea ataacha kuchezea vipi ndani?
Lazima atacheza. Na amepata mtu ambaye anaweza kutreat watu.
Dida hawezi kuacha kupita Korogwe kwenda kwao Moshi.
Kwenda Moshi.
Ataacha vipi kuchezea Big Man?
Okay.
Umeshaelewa bana?
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekaa vizuri, niseme vimekaa vizuri na watu wasio na wasiwasi.
Okay.
Big Man nia yake ni kutaka kuleta maonyesho mapya katika mchezo wa mpira. Yaani maonyesho mapya, yani mpira uchezwe. Ndio maana slogan yao inasema you are safe with us.
Okay. Hiyo ni slogan ya Bigman FC.
Yes.
You are safe with us.
With us.
Okay.
Kwa maana kwamba utakuwa salama ukiwa na sisi.
Okay.
Ina maana ukidondoka mchezaji anakunyanyua, Wale madokta wetu wale, sio kwamba wanatibu tu Bibi Mary Mary Swedi, sio wanatibu tu big man.
Bibie Mary, Mary Swedi.
Hata mchezaji mwingine kama huyu amechelewa, nimewambia lazima mtibu na wachezaji wa timu nyingine.
Okay.
Kama hawana maji, kama hawana dawa, mnawapa na wenyewe wanasaidia. Yaani tunataka tuende yani twende tofauti kidogo.
Okay. Neno lako la mwisho kwa watu wa Tanga, watu wa Lindi, lakini na wadau wa michezo kiujumla. Inaweza ikawa sio Tanzania peke yake, kwa sababu uzuri Dream Media bwana sio Tanzania tu, ni ulimwenguni kote tunapatikana na tunatizama ulimwenguni kote. Neno lako la mwisho kwa wadau wa soka kiujumla.
Mimi neno langu kwa wadau wa soka litaingia pia wadau wa soka, lakini wenye vyeo mbalimbali vya kiserikali, wateuliwa mbalimbali wa serikali. Nataka nifikishe message.
Okay.
Unajua wenzetu wanaoufanyia mpira kuona ni kitu cha maana, wanasaidia sana,
Na hawanufaiki wao tu.
wanufaiki wao.
Wanufaisha kundi kubwa la watu.
Huyu jamaa anayeitwa Karia
Wallace,
amekuja na bahati kubwa sana.
rais wa TFF.
Amekuja na bahati kubwa sana. Watu wametengeneza mpira huko nyuma wengi tu, lakini kwa Karia kumetokea yani kama maajabu fulani hivi.
Yes.
Timu ya taifa ina uwezo wa kushinda nje.
Na sio kwa upande wa wanaume tu, timu za taifa.
Anakuja rais anatoa hela kununua magoli. Wakati wa Karia motisha mbalimbali.
Motisha, goli la mama. Na goli la mama sasa linatembea mpaka kwenye ndondo.
Sasa hawa walioko huku washangiliaji, viongozi wa timu mbalimbali, wasilete kwikwi zao za mambo ya maajabu ajabu, kuanza kunyoshana vidole, waende kama hawa wanavyofanya.
Okay.
Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri.
Nakuelewa, yes.
Na wakienda kwikwi, mpira utakuwa kwikwi kwikwi, utakuwa hauna mpangilio katika nchi. Itakuwa mpira ya hasira hasira tu.
Okay.
Kwa hiyo tukicheza mpira namna hiyo tutakuwa na sisi tu, watu wanaweza kuhamia hapa, dunia inaweza kuhamia Tanzania. Kwanza Tanzania ina bahati, ni nchi ambayo ina usalama, ni nchi ambayo iko peaceful. Kwa hiyo bora tukacheze mpira Tanzania.
Okay, nimeona clubs nyingi zinakuja kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sio clubs tu, hata national team pia.
Yes. Yes, hata biashara sio kwamba hata biashara katika biashara tuchukulie, mimi pia ni mchimbaji wa madini.
Yeah. Yes.
Katika madini sio kwamba Tanzania ndio ina madini peke yake. Mpaka huko Sudani ya Kusini kuna madini, lakini watu hawawezi kwenda kwa sababu hakuna usalama. Sasa tukiwa wasalama kwenye mpira wetu tutapata wachezaji wasalama wengi. Aziz Ki ametakiwa aende timu za nje nyingi, ngapi sijui.
Yes, nyingi tu.
Lakini ameng'ang'ania wapi?
Ameng'ang'ania Young Africans Tanzania.
Kwa sababu ya peaceful wetu, anacheka, anafurahi. Kwa hiyo watusaidie na viongozi wetu kuendeleza na kufanya watu wanaokuja pia, nizungumze tu kwa short, kuwarahisishia kupata uraia wa nchi hii wachezaji wanaotaka kukaa Tanzania ambao ni wazuri.
Okay.
Tuwe na timu strong kama Uingereza wanavyofanya.
Okay. Yeah.
Mimi bwana nikushukuru.
Yes.
Kwanza nikushukuru sana, alafu nijipongeze mwenyewe binafsi kwa sababu nimecheza mpira katika jiji la Mbeya, jiji ambalo nimecheza na watu wa jiji.
Yes.
Yaani nikisema jiji, wenye jiji lao.
Wenye jiji lao. Yes.
Sasa mimi nimecheza na halmashauri ya jiji, alafu mimi mtu mmoja tu big man. Kwa utaachaje kuniita big man bwana kwa kesho? Mimi niwashukuru kwa kweli.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Dream Media, tunasema asante. Tumefika tamati ya kipindi chetu cha benchi la ufundi. Siku ya leo tulikuwa tuna ugeni kutoka Tanga pia, lakini Lindi pia na Geita pia ameitaja, ni mmiliki au mkurugenzi wa klabu ya Bigman FC. Tukutane wakati mwingine tena. Kwa majina John Jerome, asanteni sana na wakati mwema.